Uzani wa mwili wako, exercise ya mwili wako, na mwisho ndio hiyo chakula kilicholingana na mwili wako. Na si kazi kubwa sana, ukienda ukiuliza wataalamu watakueleza wewe kwa kazi yako na umri wako na yale unayofanya watakiwa uwe waweza kula kitu kadhaa. Utaelezwa na utaelewa na utasikia, utasikiza, ndio utaweza kufuata. Si mambo makubwa hata hivyo pia. Leo siku hii kama tunavyozungumza, kuna mambo ambayo yatendeka, twayasikia katika wale ambao wasoma, ya kwamba siku hizi kuna zile zaitwa non-communicable disease, yale maradhi ambayo hayaletwi na vijidudu na viini, lakini kwa maradhi kama ya sukari, ya blood pressure, hayo ya cholesterol na kadha. Haya ni maradhi mapya, hayakuwapo mbeleni. Kenya hii yetu ndio laboratory kubwa dunia nzima ambapo blood pressure ilisomwa sana. 1930 kurudi nyuma hakukuwa na Mwafrika mweusi alikuwa na blood pressure kabisa. Wale madaktari wa kizungu waliokuwa wakija hapa kutibu wazungu wenzao, kisha mwishowe wakasema watawatibu na Waafrika pia. Katika kupima pima kwao walikuwa na wakifanya mikutano Nakuru, wote walikuwa madaktari 30, kila baada ya miezi miwili wakikongamana wakijulikana. Ikawa jamani, kuna mmoja wenu ambaye ashamuona Mwafrika na pressure? Kila mmoja sema mimi kwa hakika la. Kuna mmoja akiitwa Donison akasema, wale wanaoambiwa uende Afrika ukavumbue, basi mimi nitakuwa ni mmoja. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza nimvumbue Mwafrika mweusi mwenye pressure. Alikaa hapa miaka miwili unusu akifanya kazi Kisii, siku zile ikiitwa Kavirondo. Angiae ndani ya geti ya ile hospitali yake akiwa ni mgonjwa, akiwa ameleta mgonjwa, akiwa ni dereva wa yule mgonjwa, akiwa ameleta bahasha tu, ametumwa ni mail, lazima kwanza mlangoni apimwe pressure, kisha ndio aingie hospitali. Miaka miwili unusu mpaka akasafiri akaenda zake, hakumpata Mwafrika hata mmoja mwenye pressure. Wa pili akiitwa Jerry Shepherd, na alikuwa ni mwalimu wangu mimi na ndiye alinifundisha. Aliwata Makerere akatuata, akasema Donison hakumpata Mwafrika, anamtafuta kubaya, ngoja mimi nizunguke. Akanunua Land Rover na akapewa pesa, akazunguka miaka mitatu hii Kenya yote hii akitafuta Mwafrika mwenye pressure. Akaenda kwa Wamasai, akaenda kwa Warandile, akaenda kwa Wakalenjin, akazunguka. Pressure za Mwafrika zilikuwa sawa wastani, na baada ya miaka 40 zikishuka, sio kupanda. Sasa pressure kila ukikua yazidi kupanda, lakini siku zile kila ukikua yazidi kushuka. Naye baada ya miaka mitatu akasema Mwafrika hana pressure. Kilicholeta pressure ni nini sasa? Tumefanya kazi sisi na watafiti wenzetu, mmoja akiitwa Peter Seva, rafiki yangu sana, akishuka hapa Kenya, ashukia nyumbani kwangu. Tukakubaliana tutazunguka tuangalie, pengine tutaipata sababu. Akenda Ujaluoni kule, kuna mahali kwaitwa Saradidi, akaangalia vile vijiji vya kule vyote, na wakapimwa watu wote nyumba baada ya nyumba, hakuna mwenye pressure. Na si mbali, miaka 35 tu iliyopita. Kisha wale wavulana na wasichana wote wakapewa vikaratasi na namba za simu. Mwambie, nendeni kokote mtakako katika Kenya hii kutafuta kazi na mashughuli zenu, lakini kila baada ya miezi mitatu nipigieni mimi simu, unaambia uko wapi? Niko Nakuru, niko Kericho, niko Mombasa, niko wapi basi. Na kule unakokwenda fanya bidii kila miezi mitatu upime pressure. Walipoondoka kule wakaja mijini, takriban wote baada ya miaka miwili, miaka miwili unusu, miaka mitatu, wengi wao wakaanza kuona pressure za panda. Sababu kubwa ni nini? Walibadilisha vyakula vyao vizuri vya Kiafrika, kulu min tayyibatin mimma razaqnakum, wakaziwata, wakashika chips, wakashika soda, wakashika vile ambavyo hawakuambiwa wa vile, pressure zikaanza kupanda juu, na ndicho chanzo cha pressure. Tukaangalia tukaona ni chumvi. Zamani sisi tukila chumvi duni ya gramu 5, Gramu 3.5 mpaka 5 khalas. Sasa twatumia chumvi gramu 15 kila mtu. Sasa umbile la kibinadamu ni kwamba chumvi unayokula mwishowe hutoka ndani ya mkojo, lakini figo haziwezi kutoa zaidi ya gramu 5. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa hizi 10 kila siku mwazila zinaenda wapi? Zatundizika, na ni katika zile zinazochoma mwili ni hizo. Chumvi ikizidi kwenye ulimi tu utasikia vile waisikia yawasha moto ndani ya mwili, basi na ndani ya mshipa wa damu na ndani ya maini na ndani ya moyo yawaka vile vile, kwa sababu ni nyingi kuliko inavyotakiwa. Na tunapoambiwa punguzeni chumvi, sasa mwanadamu atakulaje bila chumvi? Kwani hakuliki bila chumvi? Kwalika, lakini ni mazoezi, ni mpaka mjifunze kuipunguza chumvi na mtapunguza maafa mengi ndani ya mwili. Pili ni sukari. Maradhi ya kisukari kama tunavyoyajua hivi leo, tumesoma kwanza ulimwengu mzima na kisha hapa bara ya Afrika na hapa kwetu Kenya, kuangalia kwa muda wa miaka 50 iliyopita mpaka leo, haya maradhi ya kisukari yaenda vipi? Ghana wamefanya census kama hii tunayofanya sasa mara 5. 1952 walipata watu wawili katika kila 1000 wana maradhi ya kisukari. Baada ya miaka 10 wakagundua ni watu 4 katika kila 1000. Ilikuwa nini? Double wana maradhi ya kisukari. Baada ya miaka 10 ile iliruka mpaka ikafika watu 6 katika kila 1000. Leo Ghana wana watu 60 katika kila 1000 wana maradhi ya kisukari. Inketi kama kulitiwa kitu ndani ya mtanga chakuwa chamea. Na si Ghana peke yake, na Kenya ilikuwa hivyo hivyo. Tulivyofundishwa sisi wakati tukisoma, tuliambiwa watu 10 katika kila 1000 wa Kenya wana maradhi ya kisukari. Leo ni wangapi? 120 katika kila watu 1000. Vipi watu wengi namna hii? Ulimwenguni tumeona mwanzo ilikuwa ni Wahindi wana maradhi ya kisukari zaidi kuliko watu wote duniani. Sasa Mchina ashampita Muhindi. Kwa nini? Angalia uchumi wa Kichina ulivyoamirika na kupita watu wote mpaka wakawashinda hata wa Marekani. Mchina leo ana pesa nyingi zaidi kuliko Marekani. Sasa ule uboreshaji wa uchumi kwao na vyakula ikawa vyatumika, sio tena ile shaona, hawakusikiza tena ile wala tasrifu fa innahu la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi. Lakini sasa sisi tukazidisha, Mchina akazidisha. Wala tatghau fihi, hawakusikiza, musipitisheni mipaka, wakapitisha. Leo wao wa China walikuwa watu milioni 60 miaka 40 tu iliyopita, wameongezeka tena milioni 150 juu ya wale ambao wana maradhi ya kisukari, na kwingine na kwingine na kwingine. Nini? Kwa sababu hatusikizi amri ya Mola wetu, twapitisha mipaka, twafanya israfu kwa vile tunavyovitumia. Ndio itabidi turudi tena pale pale tulipoambiwa waja'alna lakum amesemaje Mwenyezi Mungu? Sam'a wal absara wal afida, tumewapa uwezo wa kusikia, sio mashikio, tumewapa uwezo. Sasa ule uwezo itakuwa ni uwezo wa umesikia, imeingia ndani ya moyo, imeingia ndani ya ubongo, imekuathiri mpaka hapa, mpaka ukaamua basi kama ni hivyo nitabadilika. Sasa ndio umesikia. Lakini otherwise ikiwa si hivyo itakuwa ni porojo tupu. Shababu, wajaala lakumus sam'a, nimewapa uwezo, sio nimewapa kusikia, lakini uwezo wa kusikia na mkatafakari na ikawatua na mkasema kama ni hivyo sitafanya tena. Kwa hiyo mambo matatu tu: Iwe itawezekana kudhibiti mwili wako, kufanya zile exercise zinazotakiwa na kula vyakula vilivyo bora. Huwezi kutaja kitu maalum, maanake mtu anasema je, ni kila nyama? Punguza nyama ya mbuzi, ya ng'ombe je, pia yaitwa nyama, na ngamia pia ni nyama. Unaona, punguza. Hukuambiwa wata. Kwa nini tukaambiwa punguza? Muna sumu nyingi ndani ya nyama. Hizo cholesterol mnazosikia, uric acid mnazosikia, zote zatokana na ile nyama. Kula samaki, kula kuku, kula wandege wale na nini na kadhalika, ni bora zaidi. Na zaidi zaidi, kuleni mboga kwa wingi zaidi, mboga zote kila sampuli, ikiwa ni mchicha, ni mnavu, ikiwa vyovyote vile, tanganyisheni na mabiringiani na nini, mule kwa vizuri, zile zina baraka zaidi. Ikiwa ni lazima iwe vikaangwe, kaangeni kwa mafuta ya miti, mafuta ya uto, mafuta ya zeti, mafuta ya sunflower, yale mafuta yale sio samli inayotokana na mnyama, ile ni sumu ndani ya mwili. Kwa hiyo mwataka lazima iwe ni kukanga, ndiyo, lakini iwe ni kwa mbali na iwe ni mafuta ya ule mti badala ya mafuta ya yale yanayotangamana na wanyama. Haya maneno yako na yasemwa na kila siku twayasema na tutaendelea kuyasema. Si makubwa hata hivyo, pia ni machache na ni mafupi, lakini tusikie na tusikize, ndio tutanufaika. Nafikiri nataka nisimame hapo kwa sababu pengine watu watataka kuuliza maswali. Sijui kama ni tabia ya hapa watu waruhusiwa kuuliza ama hawaruhusiwi.
Endelea kwanza.
Niendelee kwanza. Mashaallah, mpaka saa ngapi? Niambie, naiona saa ile pale.
Saa 2.
Oh, ni mpaka saa 2. Nimefupisha nikifikiria pengine tutatakiwa kusimama mapema. Sasa nimepewa ruhusa niendelee tena kidogo. Jambo lingine ambalo ni muhimu kwetu, ushaona, ni kwamba kuna ile tunavyoambiwa ya kwamba ni jambo zuri kwenda kujipima miili yetu ili kujua zile viungo vyetu vya ndani vimekaa namna gani. Kuna ile medical check twasema, umeona? Kwa sababu kuna mambo mengi yaweza kufanyika na wewe mwenyewe usijue kwamba waathirika. Moja wapo ni hiyo pressure. Juzi tu kupambaukia jana, kuna bwana ambaye nimemwona mwaka wa 2012, 2012 nilimuona akawa na pressure kubwa sana. Ile ya juu ilikuwa 240 na ile ya chini 140. Nikataka kumlaza wakati ule akakataa. Mimi katika daftari yangu nikaandika yote yale na nikampa dawa kubwa kubwa atumie, kisha nikamweleza rudi tuendelee kukupima. Hakurudi tena. Baada ya miaka mitatu akarudi 2015. Akija pressure iko juu vile vile tulivyoagana, yani miaka mitatu. Sasa mvipi wewe bwana, zile dawa zako nilikula, lakini nilikula kabisa nikazimaliza zikesha mwezi mzima vile ulivyoniambia, mwezi mmoja mwezi mmoja. Lakini si dawa za mwezi, ilikuwa ni za kuendeleza. Sasa wewe hukurudi tena, lakini najisikia mzuri, sina wasiwasi wallahi. Niangalie.